Mungu anataka ufanye biashara. Biashara utaanza na kama genge, baadaye itakuja kuwa duka. Lakini unatakiwa uombe kitu kimoja tu kwenye maisha yako. Mungu ananiambia, shida sio maono, Mungu anaenda akakupa. Shida mume wako anatumia hela vibaya. Sawa? Kwa atakuwa muda mwingine anachukua zile hela za biashara anaingiza kwenye vitu vingine, kwa hiyo biashara itakuja kuharibika.
Amen. Ndiyo.
Unamjua mume wako kwenye bajeti hawezi. Akiwa na hela tu, kile kitu anataka kufanya, kile kitu anataka kununua. Mpaka muda mwingine mnagombana.
Ni kweli.
Sasa omba kwa ajili ya mume wako, muombe chuma ulete mume wako ili biashara inapokuja asije katia hasara. Kwa hiyo unaweza kuwa na maono ya kitu lakini hujui namna gani ya kukifanya.
Amina.
Umeelewa? Sio hiyo tu. Nyumbani kwako nje pembeni kuna mpapai.
Ni kweli.
Pembeni ya mpapai kuna matofali hapa chini umeyaweka.
Ni kweli.
Haya matofali ya nini?
Yale matofali nilikuwa nimesema nijenge frame kwa hapa mbele.
Ujenge frame kwa hapa mbele yale matofali. Mimi kwako nimefika.
Amen. Hapana.
Napajua kwako. Umeweka kunadisia kama una matofali.
Hapana. Hapana.
Paka anapenda kushinda pale.
Ndiyo, paka mweusi.
Wa nani yule paka?
Simjui.
Umjui. Mara ngapi umemwona pale?
Mara nyingi alafu usiku.
Masiku namuona pale. Yule sio paka. Yule ni jirani yako anayeuza mkaa. Anakuja pale anatamia ili usipate hela ya kujenga hiyo frame. Kwa maana walisema pale kuna barabara, sio barabarani, usijenge hizo frame. Wanajua ukijenga frame utafanikiwa, utafanya biashara. Kwa hiyo anakuja pale anageuza paka anakalia ili frame usijenge. Nimejuaje kama kuna paka mweusi anakujaga pale? Lazima ujue. Nini? You need, unahitaji maono. Huwezi ukafanikiwa bila kuwa na maono Mungu akakufunulia ujue nini. Kwa hiyo chukua maji ya baraka nenda kamwagie pale. Na ukimwagia pale maji ya baraka, baada mwezi wa kwanza tarehe 28 nyumbani kwa jirani yako kutakuwa kuna msiba.
Amina.
Nenda kaandike. Wanahitaji wapige hatua moja kwenda nyingine, lakini wewe hujui kwa nini umekwama hapo. Kwa nini mambo yako hayafanikiwi? Kwa nini mambo yako hayaendi? Ninahitaji Jumapili nizungumze na wewe. Nikwambie kwa nini ufanikiwe. Kwa nini vitu vyako vinakwama. Havijakwama kwa sababu huna hela. Havijakwama kwa sababu huna maono. Havijakwama kwa sababu huna mtu wa kukusaidia. Hapana, kuna watu wamekukwamisha. Yule sio paka. Sawa? Sio paka yule. Sasa unaanza kipi? Unaanza kujenga frame au unaanza kurekebisha choo?
Pale nilikuwa nataka kwanza nijenge frame alafu nirekebishe choo.
Choo. Niko chooni kwako. Na kiona choo kina marekebisho. Si ndio? Kipo kwa nyuma huko.
Ndiyo.
Niko nyumbani kwako.
Sasa hivi niko Mbezi.
Sasa hivi uko Mbezi. Umewahi kuniambia unakaa Mbezi?
Be?
Umewahi kuniambia unakaa Mbezi?
Hapana.
Sija kuongea naye. Nani anakudai?
Sikumbuki kama kuna mtu ananidai.
Na uhakika? Eh?
Na uhakika.
Kuna mtu anakudai 20,000 sijui 25,000.
Mdogo wangu aliniomba 25,000.
Mdogo wako.
Eh.
Okay. Ulimpa?
Sikumpa, nilimwambia nitakutumia.
Ulimwambia atakutumia.
Eh.
Ulimtumia?
Bado.
Bado.
Eh.
Nimejuaje kwa habari ya 25,000? Unajua shida yako?
Sijajua.
Ni shida yako hujajua. Okay. Unaitwa nani?
Magdalena. Magdalena Godfrey.
Magdalena.
Eh.
Lakini zamani walikuwa wanakuita Maria.
Eh.
Nani alikuwa anakuita Maria?
Upande wa kwa mama.
Walikuwa wanakuita Maria.
Eh.
Lakini Maria alikuwa jina lako, Maria jina ulilisi.
Eh, la kulisi ndio.
Ulisi kutoka kwa bibi yako.
Eh.
Lakini kwa bibi yako kijijini unapokumbuka?
Napakumbuka vizuri.
Nyuma bibi yako pembeni kulikuwa kuna mti mkubwa sana, mti gani huo?
Ndio, kuna mti mmoja wanaita mtogo.
Mtogo. Ni mti mkubwa sana.
Eh, sana eh.
Pale kwenye mti na kuona wewe bibi yako alikuweka tangu ukiwa mdogo. Na ndio maana wakati unazaliwa bibi yako aliomba kitovu ampelekee. Bibi yako aliyekukaa na wewe.
Bibi yangu
Walikupeleka kwa bibi yako na kipindi.
kipindi mdogo nahisi.
Kipindi mdogo ndio bibi yako alikuwa.
Eh.
Bibi yako akakuchukua akakuweka pale. Ninakuona kuna chungu, kwenye chungu kuna nyoka. Pembeni ya nyumba hapa kuna mti. Pembeni ya mti hapa kuna shimo. Shimo hili la nini?
Kuna shimo kulikuwa na shimo.
La nini mlikuwa mnafanya ile shimo?
Ilo shimo kuna kipindi watu walikuwa wanachota maji, kuna kipindi likaja likapotea.
Likapotea.
Eh.
Yaani kwa kuna shimo anachota maji, alafu kuna kipindi kikapotea.
Eh. Eh, kukawa tu kawaida.
Kukawa kawaida. Yaani shimo alafu kukawa shimo likapotea.
Eh. Likapotea. Eh.
Nimejuaje? Can you imagine? Are you serious? Unaelewa ninachokiongea? Kijijini kwenu wapi?
Singida.
Kijijini kwenu Singida. Nimewahi kuongea na wewe?
Sijawahi hata.
Umewahi kunihadisia?
Hapana.
Tumeweka mimi na wewe wawili tumewahi kukaa.
Hata siku moja.
Una miaka mingapi hapa?
Mingi tu.
Huyu ana miaka mingi. Sijawahi kuongea naye mimi. Hata privacy hajawahi kunihadisia wala hajawahi kuniambia. Ninakuona wewe pale kwenye lile shimo. Bibi yako alikuchukua alikuweka. Na ndio maana kila kitu chako akifanikiwi. Ndio maana muda mwingine unajisikia kama haupo, ufahamu wako upo, lakini leo unarudi.
Amen.
Haleluya.
Nilikuwa natokea Ukonga tunaenda Manzese na babangu. Ghafla tu kwenye gari chuma kikaingia kwenye mguu wangu.
Kwenye mguu wako chuma kaingia.
Chuma cha gari.
Chuma cha gari kaingia.
Hadi mimi mwenyewe nikashangaa imekuwaje.
Yaani chuma kimeingia tu kwenye mguu. Yaani uelewi chuma kimeingiaje ingiaje?
Mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa tumefika tu baharini pale chuma kikaingia, tulikuwa posta
Chuma kaingia.
Mimi mwenyewe nikabaki tu nashangaa sielewi.
Kimetokea wapi chuma?
Tulikuwa kwenye gari ghafla tu kiti upande wangu kikabinuka hivi alafu chuma kikaingia.
Kiti kikabinuka, chuma kikaingia kwenye mguu.
Alafu mimi tu peke yangu.
Peke yako?
Na gari halijayumba halijafanya nini?
Wala gari halijawa na breki kusema labda umefika tu tako.
Amna.
Naona. How did I know kwenye alama? Ninaona alama kwenye antena. Walikuchoma ili wachukue damu yako waendelee kukaa kwenye maagano yako. Kwa hiyo kilichokuchoma kilikuwa chuma, ilikuwa ni jini lilitumwa likakutoboa likachukua ile damu.
Maana tulipofika tu baharini ndo ikatokea hapo posta.
Ulikuwa?
Tulipofika tu posta pale baharini ndo.
Pale baharini. Baharini tu kufika ta. Akaambiwa oya, simu kutoka Limongolo, tunataka damu ya huyo binti hapo. Kaanza maombi, tutamkosa. Tuteni damu yake kwenye madhabahu. Wakachukua damu. Damu yako ninaiona kwenye ile shimo. Ndio maana jiulize, nimejuaje kama uliumia kwenye mguu? Kwani umenihadisia?
Ni siku nyingi sana.
How did you know kama umeumia kwenye mguu? Unanielewa eh? Nini ninachokisema eh? Ndio maana nimekwambia, hebu weka mkono kifuani kwako, weka mkono kifuani kwako. Weka mkono kifuani kwako nifanye operation mara moja. Natamka mimi hapa, mimi ninasema. Sio Bwana, mimi nasema. Mungu amenipa authority ya kutamka. Baba, katika jina la Yesu, ninatamka juu ya shimo lile, limwachie binti huyu. Ewe shimo, ewe joka, ewe joka, toka, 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 toka. Mrudishe binti huyu. Risha, risha, ninachia moto, ninachia moto, ninachia moto, ninachia moto, ninachia moto. Nyosha mkono.
Ufahamu wake kwa jina la Yesu. Achie kwa damu ya mwana kondoo, achie ufahamu wake.
Toka!
Achie kwa damu ya mwana kondoo.
Toka!
Toka kwa damu ya mwana kondoo.
Toka!
Toka kwa damu ya mwana kondoo.
Toka!
Toka kwa jina la Yesu.
Toka!
Toka kwa damu ya mwana kondoo.
Toka!
Toka kwa damu ya mwana kondoo.
Mwachia wewe kuanzia leo.
Kwa jina la Yesu.
Ewe Maria, mwachilie. Kila jambo lake likafanikiwe na ufahamu wake urudi kwa damu ya mwana kondoo.
Kwa damu ya mwana kondoo.
Amen.